Rama Baba Shop wakala kupendezesha kwa staili kali za nywele na mitindo ya kijanja zaidi. Kwa kazi wa Tabora mjini, fika kwa Rama Baba Shop ubadili mwonekano wako kwa kutokea ki-VIP zaidi. Full Magic Style, asali, pedicure na manicure, waves, black au bleach. Rama Baba Shop nafanya masaji za aina zote, yani full body, half body, head and shoulder, na utafanyiwa scrub kwa bei poa zaidi. Uingiapo ndani ya Rama Baba Shop utapokelewa kwa mapokezi yenye ukarimu wa hali ya juu na sehemu nzuri ya kupumzika wakati ukingojea huduma. Rama Baba Shop. Tutembelee kwenye ukurasa wetu wa Facebook na Instagram kama Rama Baba Shop. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0714666980 au 0764666999. Rama Baba Shop, best quality haircut guarantee.
Mtazamaji, hii ni PONCIAN TV na ni asubuhi nyingine ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2018. Tunakutana kwa ajili ya kupitia vile vichwa ambavyo vimeandikwa katika magazeti siku hii hapa ya leo. Langu jina naitwa Alpha Shavu, karibu sana. Na miongoni mwa magazeti ambayo yametufikia kwa siku hii hapa ya leo, siku ya Ijumaa ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2018 ni pamoja na gazeti la Mtanzania, lakini pia tunalo gazeti la Uhuru ukweli daima, bila kusahau gazeti la Tanzania Daima, lakini vile vile limenifikia gazeti la Jamvi la Habari, bila kusahau gazeti la Tanzanite. Na moja kwa moja sasa, kwa kuanza na gazeti la Mtanzania, habari kuu katika gazeti hili nasema Fred Lowassa achukuliwa fomu Monduli, atoa neno. Mbunge aliyejiuzuru Chadema mgombea pekee CCM. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine katika gazeti hili nasema Magufuli akerwa urasimu bomba la mafuta Uganda Tanga. Hii ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mtanzania. Lakini habari picha katika gazeti hili inasema mamia wamwaga mzee Majuto. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 40 wa gazeti la Mtanzania. Na kuna habari picha ambayo inamuonesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa miongoni mwa watu ambao wamehudhuria katika msiba huu. Na habari nyingine katika gazeti inasema fomu za urais DRC zauzwa milioni 200. Hii ni habari ya kimataifa ambayo inapatikana katika gazeti la Mtanzania. Mtazamaji, na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Mtanzania kwa siku hii hapa ya leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2018. Unaweza ukajipatia nakala yako kwa ajili ya kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Mtazamaji, sasa naliweka kando gazeti la Mtanzania na nalichukua gazeti la Uhuru ukweli daima la siku hii hapa ya leo. Na habari kuu katika gazeti hili nasema yajue mazito ya Chiza. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Uhuru. Na habari nyingine inasema Bombardier Dreamliner za mchanganya Museveni. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Habari nyingine inasema haijapata kutokea. Hii ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Majuto alivyopigania uhai wake kwa saa 6. Ukurasa wa 32 ndipo inapopatikana habari hii katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Na kiama vyuo vya ufundi. Hii ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Mtazamaji, na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Uhuru kwa tarehe ya leo. Unaweza ukajipatia nakala yako kwa ajili ya kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Sasa naachana na gazeti la Uhuru na likamata gazeti la Tanzania Daima, ambapo habari kuu katika gazeti hili na habari ambayo imeandikwa na magazeti mengi kwa siku ya leo ni vita CCM na Lowassa. Lakini kuna habari picha ambayo inamuonesha mtoto wa mheshimiwa aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Na mwanaye achukua fomu ya ubunge Monduli. Kalanga apita bila kizuizi. Wanaompinga CCM wakimbilia Chadema. Hii ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Habari nyingine katika gazeti hili nasema Magufuli Kikwete wamlilia Majuto. Hii ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Tanzania Daima. Lakini dereva wa mbunge afa ajalini Singida. Hii ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Tanzania Daima. Mwandishi asimulia alivyopata mateso.
Ukurasa wa 3 ndipo inapopatikana hii habari, na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima kwa siku ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma habari nyinginezo nyingi. Mtazamaji, sasa mkononi ninalo gazeti la Jamvi la Habari, ambapo habari kuu katika gazeti hili inasema kazi inaendelea. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Jamvi la Habari, na katika habari hii kuna habari picha ambayo inamuonesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia inaonesha ujenzi mbalimbali unaoendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Habari nyingine katika gazeti hili inasema serikali yanunua vifaa vya bilioni 14 chuo cha ufundi Arusha. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Jamvi la Habari. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Rais Kabila aamua kutogombea, mrithi wake apatikana. Ni habari ya kimataifa ambayo inapatikana ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Mtazamaji, na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Jamvi la Habari kwa siku ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma habari nyinginezo nyingi ambazo zinapatikana katika gazeti hili. Mtazamaji, sasa nakwenda kutamatisha na gazeti la Tanzanite kwa siku ya leo, ambapo habari kuu katika gazeti hili inasema kikao cha Museveni JPM chaleta neema. Hii ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzanite. Lakini kuna habari nyingine ambayo inasema Mpenda Zuu Buyungu mpeni heshima Magufuli. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Tanzanite. Lakini habari nyingine inasema Majaliwa tumetenga milioni 250 za kusambaza maji Chimbira. Hii ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4 pia wa gazeti la Tanzanite. UAE yaahidi neema ya maendeleo Zanzibar kufungua ubalozi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzanite. Mtazamaji, na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Tanzanite kwa siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2018, ambalo linatuhitimishia usomaji wa vichwa vya habari vya magazeti kwa siku ya leo. Langu jina naitwa Alpha Shavu. Usikose tena kuungana nami hapo kesho kwa ajili ya usomaji wa vichwa vya habari vya magazeti kwa tarehe ya kesho. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ambayo inapatikana YouTube ili unakuwa wa kwanza kupata habari na matukio ambayo yanatokea hapa nchini. Bye bye, tukutane tena wakati mwingine.